Kwa wema wako, kwa neema yako na kwa neno lako na kwa ufunuo wako, kwa urahisi wako.
for your grace, for your word, for your revelation, for your simplicity. Lord, be the speaker this morning.
Bwana, kuwa mnenaji asubuhi,
Speak through my vocal cords.
nena kupitia sauti yangu,
Lord, think through my mind.
nena kupitia mawazo yangu na kinywa changu, isiwe yangu
Let it be none of me. Let it be all of you.
na iwe yote ni yako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu twaomba,
Let every heart say amen.
tuseme amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Thank you.
Asante, asante.
Thank you so much. Praise and worship team. Let's give a praise and worship team a hand.
Tuwapigie kikundi cha uimbaji na maabudu makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah. The message the Lord gave me for this morning,
Ujumbe ambao Bwana alinipatia wa asubuhi hii
very simply, is here I am, send me.
kwa urahisi ni niko hapa nitume.
Here I am,
Niko hapa nitume.
send me. 2 days ago,
Siku mbili zimepita,
Bishop Perrin asked a question.
Askofu Perina kauliza swali,
Why is it
ni kwa nini
that we don't have too many folks
hatuna watu wengi wa kanisa
displaying the Great Commission?
wakionyesha ama kufanya tume kuu?
The response in the audience was,
Jibu la umati lilikuwa
it's difficult.
ni ngumu.
I don't know if you remember that.
Najua kama ukumbuka hivyo,
It's difficult. It's not easy to give of your life
ni ngumu, sio rahisi kupatiana maisha yako
for the Great Commission.
kwa tume kuu.
And that has stuck with me. That has stuck with me. That has stayed with me.
Hiyo imekaa ndani yangu.
And so earlier this morning, the Lord showed me
Asubuhi mapema leo Bwana akanionyesha
one of the reasons
sababu moja ya hizo
why it's difficult.
kwa nini ni ngumu.
Jesus said
Yesu akasema
in Matthew 28,
katika Mathayo 28 mstari wa 19,
verse 19, I believe he says, "Go ye into all the world
naamini anasema, basi enendeni katika ulimwengu wote,
and preach the gospel. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost."
enendeni basi katika ulimwengu wote mkawafanya wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
And the Lord showed me
Na Bwana akanionyesha
those two words
hayo maneno mawili
is not what we think it means.
sio kile tulifikiria inamaanisha,
And that is one of the main reasons
na hiyo ndiyo mojawapo sababu kuu
why it's difficult.
kwa ndiyo posa inakuwa ngumu.
Go ye does not mean that you should go.
Enendeni haimaanishi unapaswa kwenda.
That's amazing to me.
Hiyo ni ya kushangaza kwangu.
We will discover what go ye truly means.
Tutaelewa hilo neno enendeni hakika la maanisha,
And we will discover what go ye means by going to the book of Isaiah.
na tutaelewa hilo neno enendeni linamaanisha nini kwa kuingia kitabu cha Isaya
Chapter 6,
mlango wake wa 6
verse 8.
mstari wa 8.
Isaiah chapter 6, verse 8.
Isaya 6 mstari wake wa 8.
The book of Isaiah 6, verse 8 says, "Also I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send?
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
And whom will go for us?
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Then said I,
Ndipo niliposema,
Here I am, send me."
mimi hapa, nitume.
In that verse, I just want to look at The part that says, "And who will go?"
Na katika hicho kifungu nataka tuangalie sehemu inayosema na ni nani atakayeenda.
The key to that verse is the last two words after "go."
Neno la muhimu sana katika hicho kifungu ni maneno ya mwisho baada ya hilo neno enende.
Who will go for us?
Nani atakayeenda kwa ajili yetu?
So when we read Matthew 28:19,
Tunaposoma Mathayo 28 mstari wa 19,
it's not saying you go.
haisemi enenda,
It's saying go for us.
sema enda kwa ajili yetu.
Big difference.
Tofauti kubwa hiyo.
Who is us?
Ni nani hao?
The Father, the Son, and the Holy Ghost.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
So when you go, turn to your neighbor and say, when you go,
Unapoenda, ambia jirani yako, unapoenda,
you're not going by yourself.
hauendi wewe mwenyewe.
Going by yourself.
When you go, tell your neighbor, when you go,
Ambia jirani, unapoenda,
you're not going.